Hii ni Mtoro TV.
Au mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi, mimi nilisema siwezi kusimama kwa ajili ya kutoa nini ukumbusho wote, bali tunasubiri na sisi tujazwe, tuelekezwe, tufunuliwe na shekhe wetu kama ilivyotangulia mbele yake. Nimesimama kwa kutoa tu pongezi au salamu kwa kusema ya kwamba ndugu zangu ambao mmefiwa na mama, muelewe ya kwamba hamko peke yenu, nasi pia ni msiba wetu, tuko pamoja na nyinyi. Mungu akupeni subira katika nini? Katika msiba wenu, na akulipeni ujira uliokuwa nini mzuri, ujira mwema kwa katika nini? Katika msiba huu mkubwa. Na bila shaka tutakutana na mama, tutakutana naye na tutakuwa naye pamoja. Kama na sisi tutabaki katika misimamo hii, basi tuelewe ya kwamba tutakutana na mama hiyo siku ya masiku, na insha Allah tutafaidi sana tena na sana. Mimi kwenda niseme tu ya kwamba Sheikh wa mkoa yuko pamoja na sisi, ametutumia salamu za nini za pole, kusema ya kwamba muwe pole, na insha Allah na yeye atakaporudi basi atafanya kile ambacho atafanya nini ataweza, kwa maana kama ni kuja kuhani, kama ni kufanya nini, mwenyewe ndio atajua kile atakachokifanya. Lakini kwa sasa ametuma pole na kutuambia kusema ya kwamba kuna msiba, ni lazima tuje tufike tushirikiane pamoja na nini na mwenzetu, tunakutana naye kwa mambo mengi. Tena shekhe wetu tunampenda sana na tunazidi kuwapenda nyinyi nyote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, baada ya salamu za rambirambi kutoka Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa niaba ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ambazo zililetwa kwetu na mjumbe wa baraza na mjumbe wa halmashauri mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Seif Siddiqi, wapo kuja wengi tu wapo. Tunaye katibu wa baraza la mashehe ambalo shekhe ndo mwenyekiti, katibu wake Sheikh Ali bin Said bin Ali Kizegero yupo. Naam, karibuni mashehe.
Vijana au vijana wanatakiwa vijana.
Amani. Amani,
Nyie vijana, nyie vijana, vita chini huko hapo. Nyie ondokeni sasa, neni ondokeni sasa.
Karibu hapa. Karibu hapa, tunapanga. Sisi ndo tena mbele. Kule upande ule kule hakuna nafasi sasa hivi.
Isogeze hiyo kidogo. Huko watu huko sogezeni.
Na nyinyi watu
Isogeze ile kwako.
nani ambaye atakayetuwakilisha? Bila shaka watoto wa marehemu Sheikh Yusuf Diwani, Sheikh Qasim maarufu Sheikh Sabati, hawa wanajua nani na nani atakayoingia ili watuwakilishe. Sheikh Yusuf, Sheikh Sabati. Ndio mwongozo. Sheikh Yusuf hajafika? Sheikh Yusuf. Kwanza Sheikh Yusuf, yani watoto wa marehemu wawili na mmoja kati ya wawakilishi kutoka Umoja wa Hadhiri Rajab Salum ataingia, na shekhe wetu kiongozi wetu Sheikh Mustafa atakuwa wanne, na jirani mmoja Muislamu.
Jirani mmoja Muislamu imamu
Imamu amesema, imamu wa msikiti wetu wa jirani utakuwa umekamilika.
ndo nauliza.
Kamba kwenye mkeka. Kamba huko iende. Taratibu tu. Kamba hiyo. Tutasema tutaondoka kwa pamoja. Hiyo hapo kamba. Kamba hii hapo hujapokea. Nyingine kuna nyingine. Haya, tunaanza. Bismillah. Nyanyua, tusiburuze. Nyanyua. Nyanyua.
Haya, tunyanyue. Nyanyue shehe. Namba simu. Kunja kunja shuka hizo na mkeka.
ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا طيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنها يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. Turudi pale pale nyumbani kwa Sheikh Yusufu, basi tukajadili mawili matatu. Nadhani mmenielewa. Shukrani, usiku mwema.
Hii ni Mtoro TV.